Kongamano la uunganishaji Kenya kidijitali la mwaka huu lilifikia tamati leo, huku sekta za umma na binafsi ama kibinafsi zikiazimia kuimarisha ushirikiano.
Wakati wa kongamano hilo, serikali ilijitolea kukadiria upya mifumo kadhaa ya kisheria na sera ili kuifanya Kenya kuwa kivutio cha teknolojia ya mawasiliano.
Kongamano hili limejiri wakati uwanda wa teknolojia ya mawasiliano humu nchini ukipitia mabadiliko kadhaa. Katika muda wa miezi 6 iliyopita, kampuni chipukizi za kiteknolojia kama vile Zumi ambayo ni kampuni ya biashara na ile ya vyakula ya Kune ambazo zimefilisika kutokana na kile kinachotajwa kuwa mazingira magumu ya utendaji biashara. Sekta hiyo pia inaangaziwa pakubwa huku serikali ikiweka malengo mapana ya kuimarisha.
And we have therefore reaffirmed the potential of ICT in creation of jobs and generation of wealth. That, ladies and gentlemen, has been placed at our disposal, and what therefore remains with us is the challenge of facilitating optimal uptake of the opportunities that lie therein.
Wizara ya Biashara na Uwekezaji imetangaza kubuniwa kwa hazina ambayo itatoa ufadhili kwa wawekezaji katika sekta ya teknolojia.
So if you get structured and you want equity investors, ask me. I have them through the fund. This is not just a government fund. By the way, government contribution in that fund is going to be 0.0001%. The rest of the money is crowdsourced.
Serikali imesema pendekezo la kuondoa hitaji la kuwa kampuni za kigeni humu nchini ziwe na asilimia 30 ya umiliki wa Wakenya na kuongeza ushuru zaidi wa dhamana kwa huduma zinazoagizwa kutoka nje litawasilishwa bungeni katika majumaa mawili yajayo.
Headed into an area where we have got a liberal environment for investment. The issue of tax, withholding tax for and VAT for, and actually even excise duty for export of services, we are sending proposals to Parliament through the finance bill to get rid of that.
Werimu Jenga nikiripotia Darubini.